Jenerali mstaafu David Musuguri aliyekuwa mkuu wa majeshi ya wananchi wa Tanzania JWTZ tangu mwaka 1980 hadi 88, akitambulika kwa jina la utani la Jenerali Mutukula, anatarajia kutimiza miaka 100 ifikapo kesho Januari 4. Augustine Mgendi amefika nyumbani kwake Butiama mkoani Mara na kuzungumza naye kabla ya kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa hapo kesho.
Hapa ni nyumbani kwa Jenerali mstaafu David Musuguri ambaye kesho atakuwa anatimiza miaka 100 tangu kuzaliwa kwake. Nimefika hapa kufanya naye mahojiano na kubwa zaidi nimetaka kujua nini siri ya kuweza kufikisha miaka 100.
Nimekuwa naona niko duniani mpaka nimefikia umri huu wa miaka 100. Na pia kufika kule ni kwa sababu nilitunzwa na wazazi wangu pamoja na Watanzania. Basi mpaka nimefikia leo. Nilizaliwa tarehe 4 saa 1 asubuhi, ilikuwa mwaka 1920, 1920.
Unaweza ukaelezaje kuhusu afya yako kwa sasa?
Afya yangu ni mbovu sana kuanzia sasa. Kwa na miaka karibu 10 sina afya nzuri, naumwa mwili wote unaumwa, nina ugonjwa wa kisukari. Sasa hivi miaka 43 naumwa sukari.
Kitu gani ambacho kilikusukuma kwenda jeshini, ukuchagua kazi nyingine yoyote ukaamua kwenda kulitumikia jeshi la wananchi wa Tanzania?
Nilishikwa wakati wa vita kuu ya pili kuingia jeshini, na nimekaa jeshini kwa miaka 55 na miezi 7. Nimepigana vita kuu ya pili ya dunia. Sikuona kitu tofauti. Ni sawa sawa tu, unapotoka unakwenda unafanya kazi unarudi kulala.
Katika vita ya Kagera, nini unachokikumbuka huko?
Vita ya Kagera nilijua nakwenda kumpiga Idi Amin. Ametaka kuingia Tanzania na alikwisha ingia. Alikwisha kamata Kagera pale Kyaka. Anasonga kuja mbele Bukoba. Mimi nikamtimua. Ndio. Tumia akili zangu za kupigana napigana. Sasa siwezi kusema hapa kwako akili zangu uzichukua uziweke ziwe zatembea, hapana. Ni maneno kama haya nayasema sasa. Nilipigana na Idi Amin, alifuka, nikatumia vijana wetu wakaingia wakamtandika wa kwake wakakimbia, wakwetu wakawafuata mpaka Uganda.
Katika mahojiano mbalimbali ambayo umewahi kufanya, uliwahi kusema kwamba ulikuwa unatamani sana kumkamata Idi Amin kwa mikono yako umchinje kabisa. Nini ambacho kwa kinakusukuma kufanya hivyo?
Ndio, ni mjeuri. Sasa nikimwacha hivi atarudia tena ujeuri. Ndio maana nikamfuata, nilimkamata. Idi Amin nilimkamata, angenijua mimi ndio nilimfundisha mwaka 47 wakati anaingia jeshi. Nilimfundisha Kahawa Barracks Nairobi. Kwa nilikuwa wakati huo sergeant platoon commander, nilikuwa mkuu wa platoon ile. Ndio.
Lakini kesho anatimiza miaka 100 toka amezaliwa. Pengine ni swala la kumpongeza, miaka 100 si michache. Augustine Mgendi, Azam News, Butiama.
Hakika ni swala la kumpongeza, miaka 100 si michache barani.
Kinachonivutia kwake ni ile hali ya uaskari.
Bado yuko pale pale.
Bado ana uaskari wake huko pale pale, anazungumza kwa ukakamavu, ana kumbukumbu nzuri kabisa, anakumbuka karibu kila kitu. Kwa hivyo uaskari kazi nzuri pia. Inakufanya unakuwa bado
Imekuvutia?
Lakini mimi uaskari ushanipita.
Wao huendi kokote. Sawa, ni Jenerali mstaafu David Musuguri, mkuu wa majeshi mstaafu. Huyu alikuwa akitupa mawili matatu kutuelezea nini ambacho anakumbuka, anakielezea wakati huu ambapo kesho akitarajia kutimiza miaka yake 100.